Hello guys, mambo ni vipi? Ase, nimewamiss sana sana sana, ni muda mrefu hatujakutana kwenye Red Cup Show ya Adventure247, lakini sasa hivi bana, we are back in the business, we are back and we'll never leave again, you know. That's my promise. Any kabla tujaenda popote, naomba upite YouTube, tupo kama Adventure247 Media, lakini Instagram, Facebook pamoja na Twitter tupo kama Adventure247 TV. Unakuwa umetisha sana sana sana, and always as always utakuwa na mimi Chika, and nipo Instagram pia kama Chika_14. So guess sasa leo kwenye Red Cup Show Adventure247 TV tuko na nini humu ndani? Tuko na mastori mengi sana. Hatujaongea muda kwa upande wa fashion, tutakuja kupiga story nyingi nyingi kuhusiana na ile show ya kifashion inayofanyikaga Marekani pale ya Met Gala, tutakuja kupiga story. So tutakuwa na kipande kidogo tu lakini chenye madini marefu ambacho kimezua maswali maswali sana baada ya ile show ya fashion. Lakini pia tutakuwa na story inayomhusu mwanadada Cardi B, unaelewa katoka kujifungua juzi kati. Sasa kuna mazito yamezuka baada ya ile issue, so we'll just come to know about that. So mi naomba tukalipe bill ama tukawacheki wale ambao wanatupa shavu la kuwa hapa ndani ambao ni Abantu Spices, then I'll be right back. Okay, so kwa muda mrefu kidogo record ya mwanadada ambaye alikuwa anafuatiliwa sana ama ana followers wengi sana kwenye ukurasa wa Instagram alikuwa ni mwanamuziki na mwigizaji pia Ariana Grande. Ameishika rekodi kwa muda mrefu refu sana baada ya kipindi kile Selena kuachia nini, kwa sababu Selena ndo alikuwaga back then moja kati ya wadada ambao wako followed sana on Instagram, lakini akaja Ariana na akakaa kwa muda mrefu sana. Ilikuwa ni maswali mengi sana kwamba ni nani atakuja amtoe kwenye ile record ya kuwa mwanamke wa kwanza kuwa anafuatiliwa sana katika mitandao ya kijamii. So bwana wa kumtoa kwenye hiyo rekodi amepatikana, ambapo ni Kylie Jenner. Kylie Jenner baada ya kureveal kwamba ni mjamzito ama kuonesha ujauzito wake tu mida michache ama wiki chache zilizopita, alimzidi Ariana followers na kufanya kuwa ndo mwanamke wa kwanza kuwa na wafuasi wengi zaidi kwenye mtandao wa Instagram. So kwa sasa hivi Kylie Jenner ana followers milioni 272 huku akiwa amewafollow watu 76 tu. Sasa hivi queen wa Instagram ni Kylie Jenner kutoka kwenye familia yao kina Kardashian. So kitu kidogo tu kwa wazungu kinaweza kikafanya mambo makubwa. Imagine mtu kuonesha tu kwamba yeye ni mjamzito nini, kashapata followers wao. Alafu imekuja kipindi kizuri ambacho amekuja kuintroduce ile product ya mtoto wake, ile product ambayo ameitengeneza special kwa sababu ya mtoto wake Stormi, akiamini kwamba huku nje product zote kuna vitu zina miss ule ubora ambao anatamani vitu ambavyo anatumia mtoto wake viwe nao. So it's a great thing and hongera sana kwa mwanadada huyo. So kwa sasa hivi queen ama mtu ambaye anafuatiliwa sana ama ana wafuasi wengi zaidi kwa upande wa wadada duniani ama wanawake duniani ni Kylie Jenner, then ndo anafuata Ariana Grande. Okay bwana, niliwaambia kwenye fashion nitakuja kuzungumzia ile tamasha la Met Gala ama yale maonyesho ya mavazi ya Met Gala ambayo waga yanafanyikaga huko nchi za mbele ambazo waga ina aim ya kufanya ile event. Sasa na kwenye ile event kitu usichokijua, wanaendaga watu waliokuwa invited tu. Na la mwaka huu 2021 lilikuwa ni American Independence, ndio ilikuwa theme yao, yani uvaiki American Independence, una uhuru fulani. Sasa tukiachana na wale ambao walivaa vizuri ambao tutakuja kuwazungumzia siku nyingine, moja kati ya mada ambazo zilitrend sana baada ya tamasha hili ni issue ya Rihanna ama mwanadada Rihanna kuwa pia kwenye zile top 10 worst Look, yani kwamba katika wale ambao top 10 ya watu ambao hawakuvaa vizuri kabisa. The Met Gala goal is not to be pretty but to be spectacular and sensational at the same time. So hiyo ndiyo sababu iliyofanya Rihanna akatajwa kwenye the worst look. The way alivyovaa, yes, ilikuwa unique kwa sababu mashabiki zake walisema eti yeye na Lil Nas na kina Kendall hawakuwa eti na utofauti kwa sababu walikuwa na uniqueness, lakini akasema kwamba Rihanna alikuwa ana expectiwa kuvaa vizuri zaidi, na kitu pekee ambacho ule usiku wa Met Gala Rihanna alitisha ni the way makeup ilivyokuwa on point. Hayo ndo alikuwa maelezo na ndiyo sababu ya Rihanna kuwa placed kwenye among those 10 worst look kwenye Met Gala. Okay bana, we all know kwamba Cardi B kashajifungua mtoto wake wa pili. Sasa kumekuwa na story nyingi sana, watu walikuwa washazianzisha like, you know what, Cardi B kapoteza mvuto, kapoteza sijui nini, na vile ambavyo waga ana kama loose skin hivi anasemaga mwenyewe. So ame come out juzi kati na kupost on her Insta story akiwasema watu kwamba you know, you're talking about me, I don't care, whatever, sijui nini, akawachana kwa.
Yes, I look snatched, especially when I take these paparazzi pictures and I'm like this. I'm really like this, guys.
So kwa sasa hivi amesema yeye hajali wala nini, kwanza anajivunia kwa sababu shape yake imeonekana vizuri, hips zake zimechongoka vizuri. Anasema hana shida na ile look, atachukua muda then baadaye atakuja kuwa na umbo lake zuri kama la zamani, lakini hizo issue za kumcriticize yeye hajali wala nini. Okay guys, so mi nafikiri nimemaliza show kwa siku ya leo. Nikukumbushe kupita YouTube, tupo kama Adventure247 Media, tupo Instagram, tupo Facebook, tupo Twitter kama Adventure247 TV. Unakuwa umetisha sana ukitufollow kwenye hizo social media, ukasubscribe our YouTube channel, unakuwa umetupa nguvu nguvu sana sana sana, na usahau kutumia Bantu Spices kwa ladha nzuri ya chakula chako. And my name is Chika Soul. Till next time, and I think bye bye.